Ni kilio na majonzi vimetanda kwenye penzi na huba la Uncle Shamte na Mama Dangote, watu wakisema kama anavyotengwa Daila ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hiki ndio kitu ambacho anafanyiwa sasa hivi Uncle Shamte. Da, hata kama Uncle anasema wameamua wamweke busy awe pending na maisha yake, si kihivyo bana. Mashabiki wamegoma kabisa kukubaliana na hili. Niko na ujumbe wa ndugu yangu pia ameandika mengi sana kuhusiana na kile ambacho Uncle Shamte anapitia sasa hivi. Na mimi nimeizungumza tu na hii kauli nitaendelea kuzungumza mara nyingi sana. Sijisikii raha, sipendezwi, sioni kama ni kitu kizuri kwa age ya Mama Dangote sasa hivi kuanza kubadili badili wanaume na kuwaweka kwenye mitandao. Kama atakuwa amejifunza basi mimi sina shida wala sioni ubaya, lakini kama hajajifunza kwenye mahusiano yake yeye na Uncle Shamte hayatanihusu pia. Wanafahamu kama Mama Dangote alianza na kasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye na Uncle Shamte wakiendelea kutamba na watu wakasema wewe ni mtu mzima na nini. Unajua watu wanafahamu ups and downs zipo. Kwa hiyo Mama Dangote leo aje atuletee baba mwingine tena kwenye mitandao ya kijamii, sijui, sitozungumza sana. Haya nihusu sometimes pia to focus na hili ambalo alilianzisha yeye kwenye mitandao, na leo mashabiki wamekuja juu. Umeshuhudia safari kadhaa za Diamond Platnumz na familia yake pasipokuwa na mume wa Mama Dangote. Hata Mama Dangote akisafiri nje ya nchi, mkoa wapi, haendi tena Uncle Shamte. Ni tofauti na mwanzo ambavyo walikuwa wamezoea. Ni kweli mimi na tunaweza tukakubaliana kwamba maybe ni mbinu mpya ama njia mpya walioamua kuishi, lakini vipi kuhusiana na story tunazozisikia kuhusiana na penzi hili kuvunjika? Uncle Shamte siku hizi yupo bize huko Kisemvule wapi kwa ajili ya kuuza viwanja, wala hana hata muda na mapenzi yake. Tumeshuhudia Mama Dangote akidondoka kipande cha ilikuwa ni Burundi, hii inanichanganya kidogo hizi mambo, kwa ajili ya ilikuwa ni Rwanda da I say hili kidogo imekuwa inanichanganya. Tulishuhudia Mama Dangote akiwa pamoja na familia yake pamoja na Diamond Platnumz, lakini pasipokuwa na Uncle Shamte. Sijui kama unakuwa unanielewa eh? Pasipokuwa na Uncle Shamte. Maswali yamekuwa mengi, watu wanatamani kufahamu what is going on, lakini wengi wanasema hata kama mmeamua kuwa na private life, lakini ni ukweli Uncle anatengwa, na kama Uncle hajapigwa kibuti basi kuna jambo baya linaendelea. Kama unakumbuka mara ya mwisho Diamond Platnumz alishindwa kumtakia ama kumwish Uncle Shamte kwenye birthday yake. Sijui kama unanielewa. Diamond Platnumz hakuposti picha hata moja ya Uncle Shamte, na sio kawaida yake. Kwenye sherehe zote za Uncle Shamte za kuzaliwa, Diamond Platnumz hashiriki hata kidogo. Na unafahamu ndio mtoto ambaye wengi wanamfuatilia, si kwa zawadi kama tulivyomzoea, si kwa keki wala si kwa posti. Na Diamond Platnumz mnafahamu ni furaha ya mama yake. Kwa hivyo chochote ambacho anaweza kukifanya Diamond Platnumz ni kwa ajili ya furaha ya mama yake. Wanafikiri ni rahisi kwa Diamond Platnumz kutoshiriki kwenye sherehe za baba yake kama Uncle Shamte kwa ajili ya kumfanya mama yake pia awe proud, eti kwa sababu ni private life. Hata kwenye siku za birthday watu wanauliza pia. Juzi familia nzima Diamond Platnumz tumeiona ikienda kwenye hizi award huko Trace Music, lakini alikuwa wapi Uncle Shamte akiwa kama mwanafamilia? Mbona yeye hajashiriki? Mbona yeye kabaki Tanzania? Mbona yeye anaendelea kuuza viwanja huko Kisemvule? Na hata kidogo. Mara mwisho nakumbuka Diamond Platnumz alisafiri na familia yake kwenda kusherehekea hizi sherehe za birthday South Africa. Alibeba familia yake kasolo Uncle Shamte, alibeba mpaka Juma Lokole, lakini aliachwa Uncle Shamte. Unafikiri Watanzania wanakosea kuuliza maswali? Hili jambo lilianzia kwenye mitandao, niwakumbusheni. That's why unaona watu wamekuwa na maswali na wanatamani kujua pia ukweli wa haya tunayoendelea kuyaona. Yuko wapi mjomba? Sasa hivi nachoona wataanzisha kampeni kwenye mitandao wakisema bring back our Uncle Shamte. Hili bango nimeliona sehemu bana, wanasema Mama Dangote bring back Uncle Shamte. Bana, bongo akiamua lao hawashindwi. So sijui kama itakuwa kampeni poa, I don't know. But naona watu tutaamua kwenda hivyo bana. Endelea kuitazama Hot Chamber kutoka popote unapoitazama. Na kama itakuwa poa pia basi tutaendelea na kampeni, si ndio?
Nawaza tu kwa sauti kwa kile ambacho wengi wanasema kama lilianza kwenye mitandao basi limalizike kwenye mitandao. Mama Dangote, bring back Uncle Shamte.